Karibuni tena wasikilizaji, watazamaji wa chaneli yetu hii ya Sister Dr. Juliet Wangui Macharia pamoja na Igembe FM na Radio Tumaini 92.9 ambao wote tunapatikana katika kaunti ya Taita Taveta katika eneo la Voi. Mimi naitwa Sister Dr. Juliet na ni daktari katika hospitali yetu ya Moi County Referral Hospital na hospitali zingine ambazo mara nyingi ninafanya kliniki katika hizo hospitali ambazo zote ziko katika eneo la Voi. Karibuni sana ili tuweze kuelezana mambo kuhusu saratani ya shingo la uzazi. Katika episode iliyopita tuliweza kuangazia kitu ambacho tuliita Human Papilloma Virus na tukaweza kuona vile ambavyo inaweza kusababisha asilimia kubwa sana ambayo tulisema 99.7% ya cervical cancer inatokana na human papilloma virus. Na leo napenda tuongee hili, lakini as you watch, please usisahau kubonyeza subscribe, like, comment na tuendelee kujifunza mengi. Hata kwa wale ambao ni wanafunzi vile vile ni vizuri kujua what is cervical cancer na signs and symptoms za cervical cancer ambazo zinaweza kunani. So cervical cancer tunaweza kuigawanya sehemu mbili. Factors ama sababu ambazo zimesababisha hii saratani ya shingo la uzazi. Nasema hivi kwa sababu limeshatunyemelea katika kaunti yetu, katika nchi yetu, katika ulimwengu mzima. Cervical cancer is among the leading cause of death ya gynecological cancers ambazo akina mama wengi wanazo. Na ujue saratani is very silent. Wakati inatoa mishale kwamba inakwambia kwamba nipo, imeshaenea sana. Na matibabu yake tunajua, if you have the insurance, yes, it can cover, lakini mara nyingi dawa zake huwa is very expensive and even hiyo safari yake huwa ni ngumu sana. Sasa nianze na kisa ambacho nakumbuka nikiweza kukutana na mama mmoja ambaye alikuwa na miaka 42. Na yule mama alikuja kwa sababu alianza kuona maji maji. Yale maji yalikuwa mwanzoni alifikiri labda ni mkojo. Kuna shida pia kina mama ambao mara nyingine break za mkojo zinakuwa zimekuwa loose. Kwa hivyo mkojo unakuwa unapita. Lakini at 42 she's still very young. Sasa yeye alidhania ni hiyo. Na alikuwa sasa kwa sababu anaona ni mkojo, basi anajiekelea kitambaa ama tunaweza kusema pad ama whatever alikuwa anatumia, mpaka wakati sasa baada ya mwaka mmoja na nusu hivi yule mama akaanza kuona yale maji sasa si mkojo tena, yanakuwa na harufu mbaya sana, inanuka kama tuseme kama samaki hivi ambaye yameoza. So tunasema kwa lugha yetu foul smelling. Sasa alivyoona hivyo akawa anatatizika kwa sababu sasa hawezi kukaa na watu, hata akienda akioga anavaa nguo, baada ya muda si mrefu ile harufu inarudi. Bora tu yale maji yameshatoka, yale maji yanakuwa na harufu. Sasa yule mama akafikia akasema, kwani nimeoza huku ndani? Nini ambacho kinaendelea? Basi akafanya hatua ya kuweza kufika kwenye kliniki zetu, na alikuja katika hospitali yetu ya Moi County Referral Hospital, na tukaweza kwa bahati alinikuta na tukaweza kumpima na kutambua kwamba mara nilipokuwa napima yule mama kuna damu zilikuwa zatoka. Na niliweza kugundua kwamba yule mama ana uvimbe, na sio uvimbe mdogo, ule uvimbe ulikuwa mkubwa mpaka umeshaanza kutoka kwenye umeanza kutoka kwa shingo la uzazi, sasa umeanza kuja huku nje. Sasa nampima, mbona huu uvimbe mama, huu uvimbe? Lakini sisi kama madaktari, kwa sababu hizi harufu tumeshazizoea, hata mgonjwa anapokuja ukasikia ile harufu, unajua hatujapima tukajua tukajiridhisha kwamba hii ni kansa ya shingo la uzazi, lakini ile harufu peke yake ishakupa jibu. Kwa hivyo alipokuwa na sisi tulijua hiyo. Baada ya muda basi tukatoa kile kinyama. Bahati nzuri yule mama aliweza kusaidiwa na watu wake wa nyumbani na marafiki.
Na tukapata kwamba mama alikuwa na cancer stage 3C. Stage 3 tunaenda stage 4. Na baada ya hapo basi tukamtuma katika cancer clinic na tunashukuru Mungu, nafikiri bado anaendelea na matibabu yake pale ambako tulimtuma. Sasa hili ambayo akina mama wengi, huyu mama alikaa mwaka mmoja na nusu akiwa anafikiri ni mkojo. Wewe mama, toka ulipokuwa msichana mpaka sasa hivi ukisikia mkojo unaenda unakojoa. Mama zetu wa miaka 70, miaka 80 ndio mara nyingine wanasikia mkojo kweli, lakini akifika pale umetoka, hizo break zimeshapungua. Sasa huyu wa miaka 42 unapoona tatizo kama hili usikae. Usikae, njoo. Yale maji yalikaa mwaka na yakitoka mpaka yalipotoa harufu, yule mama ndio alikuja. Sasa wengi wetu akina mama tuko hivyo. Sasa dalili ambazo zipo, mojawapo which is very common, unapoanza kuona damu ujue umechelewa. Unapoanza kuona maji maji ujue umechelewa. Sasa ile mara nyingine kuna akina mama wengi pia ambapo wakati wa tendo la ndoa huwa wanasikia maumivu. Sisemi wote wanaopata uchungu wakati wa tendo la ndoa kwamba wana saratani, lakini fika hospitalini tujue hii shida ni shida gani. Usikae tu wewe unavumilia uchungu kuanzia uolewe mpaka umefika miaka 50 bado uchungu huko. Hujawahi jiuliza huu uchungu mbona hauishi? Nimeshazaa nimemaliza, mbona huu uchungu upo? Sasa hilo pia ile tunasema ni ignorant. We don't want to take the first measures kwa ajili ya health zetu. Yeah, tunaangalia mambo mengine. Sasa hiyo ni so hizi factors ambazo zinaweza kukufanya wewe mama ama wewe kama ni baba ama yoyote, hata sisi watoto tunapokuwa pamoja na wazazi wetu, mzazi anapolalamika hivi, chukua jukumu la kumleta mzazi wako hospitalini. Kwa hivyo mojawapo tunasema human papilloma virus related factors. So tunaposema human papilloma virus related, yani zina uhusiano, they are associated with the human papilloma, with this nani factors ambazo zinaweza kuwa zimechangia mtu kupata saratani ni kama vile early sexual intercourse, wale wasichana wadogo ambao wanajiingiza kwenye sexual intercourse mapema sana, so hiyo ni mojawapo. Ama kwa hawa tunasema high risk partners, partner ambaye kwa mfano akikaa hivi mbele ya Mungu akifikiria watu ambao anaenda nao kwa wiki wanaweza kupita 20, 25, naona. So that's a high risk factor. We talk of somebody above ama ana mapartners tu wengi above 5 hiyo 6 huko kuendelea, that's a high risk partner because you don't know who is who. Naona. So wagonjwa ambao kwa mfano wana HIV ya au HIV na human papilloma virus hawaendani hawa watu wawili. Ukipata HIV hata kama unameza dawa vizuri aje, wewe ni mwaminifu, but ukapata huyu monster ambaye anaitwa human papilloma virus, the rate at which uko bahati mbaya haiku the immunity yako haijaweza kuclear human papilloma virus, the rate at which huo ugonjwa wa saratani ya shingo la uzazi kwa mfano utakimbia ni very fast compared na yule ambaye hana HIV. Kwa hivyo hawa watu wawili hawaendani, na inakuwa mbaya zaidi kwa mtu ambaye ni HIV lakini naye pia hajatulia, halafu human papilloma virus iko ndani. Kwa hivyo hii inasababisha even management yake, tunapokugundua uko hivyo tuende mbio, na tunapokuambia here we have to act, follow what the doctor is telling you ili tuweze kukusaidia. Sawa. Sasa those are some of the human related factors. Wengine pia wanaongea kuhusu smoking, kuna kisayansi ndani yake and many more. Lakini niliongea kuhusu dalili na hasa za akina mama ambazo wataziona ili waweze kusema kwamba hapa kuna kitu. Akina mama ambao hawaishi kuumwa na mgongo, the lower back pain, mgongo wa chini unauma. And sometimes hiyo pain pia inaenda kwa lower abdominal pain. Kwa hivyo ni maumivu ya chini hapa chini ya kitovu tuseme, na maumivu ya mgongo wa chini, the lower back pain. They are always persistent.
Najua kuna akina mama wengi wana mashida ya arthritis, mashida ya mgongo, lakini sisemi kwamba mna saratani. Nasema kwamba ni mojawapo ya dalili ambao hawa watu ambao wana shida hii ya cancer of the cervix huenda wanakuwa nayo. Nyingine ambayo iko very common ni kwamba hayo majimaji ambayo nimetangulia kusema, au damu ambayo inatoka, au yule mama kama imeenda sana, unakuta pia immunity yake inashuka, kwa sababu kansa nayo huwa inakula mwili, so immunity yako inapungua. Ndio unakuta kwamba yule mama anaanza kuisha, na akianza kuisha hiyo basi inatuambia imeenda enda hii imeenda enda. Lakini vile vile ni wale ambao unakuta wanasema mimi nilikuwa nasikia uvimbe tu, uvimbe tu. Kumbuka kansa ya cervix sio ile tu ya kutokea kwa nje. Kuna kansa ya cervix ambayo pia inaweza kurudi ndani kwenye uterus. Kwa hivyo huyu mama miaka 40, miaka 50, miaka 60 anaanza kuwa na uvimbe. Wengine wanadharau, unaweza hii labda ni fibroid. Uvimbe ukiwa ndani lazima utolewe au ufanyiwe uchunguzi ndio tukwambie hii si kansa, hii ni kansa. Kwa hivyo kama una matatizo kama haya, chukua jukumu, usikae tu. Wewe kama ukisikia kwa mfano ni mume uko hapo, mke wako anakuwa na harufu haeleweki, hebu mshike mkono, mlete hospitalini. Bring her to us, tuweze kumsaidia. Yaweza kuwa sio saratani ya shingo la uzazi, huenda ni saratani au ni kitu kingine ambacho si saratani. Sasa mama anapokuwa na saratani ya shingo la uzazi kama saratani zingine zile zile, lazima tutoe kinyama kwenye cervix. Na wakati tunatoa kile kijinyama, tunasema hiki kinyama, kwa sababu wengine huwa wanasumbua sana wanapokuja kwamba tunataka sasa matibabu nini, we tusaidieni huyu mama yetu, si tunaweza kutibu, niliambiwa kansa ina. Elewa daktari wako anachokwambia. Tunapotoa kile kinyama kinatuambia kama ni kansa au si kansa. Na kama ni kansa, baada ya kuona kile kinyama, wengi wetu tunakutuma kwa CT scan. Usibishane na daktari, sababu wengi wanabishana, wanasema mnatucheleweshea matibabu. Umechelewa wewe kuja kuona daktari mapema. Wakati wa kufanyiwa screening tungeweza kupiki ile shida na tukajua. Lakini sasa umekuja, uvimbe upo, lazima tujue huu uvimbe umeenda wapi, huu uvimbe unagusa sehemu gani, huu uvimbe umeeneaje, kama ni tumboni umeendaje, kama kwa chini umeendaje, ili tujue tunapowatumia wale wataalamu wa mambo ya kansa wanaenda kuanza wapi. Je, watamfanyia upasuaji? Je, watafanya ule upasuaji tu tunaosema debulking? Wanatoa tu kwa sababu hawana jinsi. Tunatoa tupunguze maumivu, lakini hatutoi kwa sababu tunapatia tiba. We call it palliative. Ya, ama debulking, tunaita debulking surgery. Tunatoa tu hii, tunatoa huo uvimbe ili tumsaidie labda huyu, kwa sababu mara nyingi ule uvimbe unapofika stage 3 unafunga hata njia ya mkojo. Kwa hivyo mtu anakuwa hawezi kukojoa. Unafunga, unakuwa mkubwa, unafunga hata njia ya choo. Kwa hivyo ule mtu hata choo inakuwa ni shida. Kwa hivyo unapokuwa una dalili hizi za maji, mara unasikia constipation, tumbo inavimba, unakaa siku tatu huendi choo, hebu njoo. Njoo tutembelee tuweze kuona. Sisi tuna namna zetu za kukupima, tutajua. Na tunapojua tunakutuma hapa, nenda. Tukikwambia nenda, wewe sogea kule, tunakurifaa kwa sababu hapa kwetu hatuwezi, fuata hivyo. Na hii tunaweza kukusaidia, lakini mara nyingi tunafika tukiwa tumechelewa. Ukija kwetu ukiwa stage 4, tunafanya what we call palliative care peke yake, nothing more. Sasa hatutaki palliative, tunataka tuone namba za kina mama wengi ambao walikuja na tatizo, labda hata hawakujua kwamba wana tatizo kama hili, lakini baada ya kuwafanyia screening tukaweza kugundua kuna tatizo, tukatoa kinyama mapema, tukapeleka kikapimwa, kikaja kikasema kwamba hapa kuna tuashiria twa hivi hivi, tukawahi kumfanyia operation mapema. Au kuna namna zingine ambazo watu wanaweza kuchoma zile cancer cells zikiwa katika early stages. Huyu mama tunamfuatilia polepole na tunakuta huyu mama maisha yake yameweza kuokolewa kwa sababu alifika mapema. Kwa hivyo tusaidiane, tuokoane, tuweze kufika mapema tuna. Kwa hivyo unapoendelea kuangalia channel yetu hii ya Sister Dr. Juliet, Ya Igembe FM na Radio Tumaini, don't forget to subscribe na don't forget to share, don't forget to comment ili tuweze kusoma wote. Asanteni sana na Mungu awabariki.